Mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa ajili ya habari. Na kwa habari zilizotufikia hivi punde kutoka katika kambi za timu za TP Mazembe na klabu ya Simba ambazo kesho siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2019 zinakutana katika mtanange wa kukipiga kuelekea hatua ya robo fainali, kujua na hii ni hatua ya mtoano kwamba anayefungwa nyumbani na ugenini au wastani wa magoli ndiye anayetoka. Katika rekodi hizo ni kwamba kuna tukio moja lililotokea la sintofahamu, japo watu wengi hawalielewi kwamba Tresor Mputu, huyu mshambuliaji kinara na mfungaji bora wa TP Mazembe anayeongoza yani katika rekodi za ufungaji wa mabao, ameweza kuizungumzia kuwa klabu ya Simba ya Tanzania Dar es Salaam ni klabu tishio kwa Afrika. Naam, akizungumza Dar es Salaam, Mputu alisema wanaifahamu Simba ni timu yenye rekodi nzuri katika mashindano ya kimataifa, hivyo watacheza kwa tahadhari katika mchezo wao wa kesho Jumamosi. Simba na TP Mazembe ya DR Congo zinatarajiwa kuvaana. Mputu alisema kitendo cha Simba kufika hatua ya robo fainali kinaonyesha namna ilivyo timu bora inayoundwa na wachezaji wenye viwango bora. Mshambuliaji huyo aliyefunga mabao 4 katika mashindano hayo msimu huu alisema Simba ni timu bora hasa inapocheza nyumbani, lakini watapambana kupata matokeo mazuri. Alisema wamechukua tahadhari baada ya wapinzani wao nchini DR Congo AS Vita kufungwa mabao 2-1 katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi jijini Dar es Salaam. Akizungumza amesema tumekuja kushindana hapa ugenini ili kupata matokeo yatakayokuwa na faida kwetu na kuturahisishia katika mchezo wa marudiano nyumbani. Hadi Simba imefikia hatua hii, ujue ni timu ya namna gani, alisema Mputu. Mputu alichangia mafanikio ya TP Mazembe katika ligi ya mabingwa kwa kumaliza kinara ikiwa na point 11 katika kundi C. Kiungo huyo alianza kucheza soka ya ushindani katika klabu ya Kin City ya DR Congo mwaka 2000 kabla ya kujiunga na TP Mazembe. Alicheza hadi 2014 akicheza jumla ya mechi 292 akifunga mabao 114, 144, yani maana yake ikiwa na wastani mzuri wa kufunga. Mwaka 2014 alijiunga na klabu ya Scope ya Angola iliyocheza kwa miaka miwili akifunga mabao 18 katika mechi ya 49 iliyocheza. 2016 ilirejea TP Mazembe na kuifungia mabao 12 katika mechi 27. Pia amefunga mabao 17 kati ya 47 za timu ya taifa ya DR Congo. Mputu amefunga mabao 56 katika muda wote kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Naam, usisahau kusubscribe.